Wakazi wa Marakwet wanapoendelea kuomboleza vifo vya watu 11, wengine wanne wakiwa bado hawajapatikana na 7 wakiwa wamelazwa hospitalini kufuatia mvua kubwa iliyosababisha maporomoko ya ardhi yaliyowazika na kusomba zaidi ya nyumba 8 na zaidi ya mifugo 20. Wakazi wa Mathira wametangaziwa hatari. Zaidi ya watu 100 wameamriwa kuhama mara moja waelekee sehemu zilizoinuka kama hatua ya kukwepa kuzikwa au kusombwa na maporomoko yaliyoanza kuonyesha dalili za kutokea kuanzia juzi katika kijiji cha Itiati.
So after the rains went on, in fact we had to wake up because now the water ceased now, it's full in the house, decide the fate on how to get my luggages outside.
Kule Marakwet, Waziri Mkuu Raila Odinga alizuru waathiriwa kuwafariji na akaelezea kujitolea kwa serikali kuhakikisha waathiriwa wamefidiwa na hatua mwafaka za kuepuka majanga kama hayo zimewekwa.
Tutasaidia wale ambao wamepata shida hii zote, maana yake kutoka hapa mpaka wajenge mahali zingine. Serikali itawasaidia kujenga makao ile permanent na vile vile pesa kidogo ya kuanza maisha mpya.
John Juma, KTN Leo.
One thing, hii para inakuja hapa.